Tunaomba leo tuambie kwamba maandalizi yetu ya kwa ajili ya pambano la tarehe 23 siku ya Jumapili yamekamilika, kwa maana ya kwamba sasa imebaki siku moja tu mabondia wapime uzito na kupigana. Kwa hiyo lengo kubwa la kuwaiteni hapa ni kuwatambulisha kwamba sasa mabondia wale tuliokuwa tukiwasubiri wote wamekamilika. Lakini kwa kawaida yetu sisi wa Tanzania ni lazima tuwe wa kweli, manake na nyinyi vile vile kubadilisha hadithi ya mkawiaji. Tulisema tunamleta Mzimbabwe, Mzimbabwe amepata matatizo, tukabadilisha tukasema tunamleta Mzambia, Mzambia amechelewa basi, inaondoka saa 11 alfajiri, yeye amechelewa kuamka, tukahamisha tiketi tukarudisha Malawi tena. Kwa hiyo mpinzani wa Nasibu Ramadhani ambaye alikuwa awe Tinashe akaja tena akatakiwa awe Sambode kutoka Mwango kutoka Zambia, tumempa sasa Yohana Banda kutoka Malawi. Lingine tulitangaza kwamba kutakuwa na kadi maalum kwa watu maalum kama tangazo lilivyokuwa likieleza, na kadi zile zingeuzwa kwa shilingi 20,000. Lakini kwa kweli Watanzania wengi wapenzi wa masumbwi wakatuona kama sisi tunataka kuwatenga, kwa maana hawako tayari kukaa majumbani mwao na kuangalia hayo mapambano kupitia kwenye YouTube, kwa sababu wamesema wengine hawana smartphone. Kwa kitendo hicho wakasema lazima waje, au sivyo wangeandamana kwenye mamlaka kuu kwamba kwa nini tunaanza ubaguzi. Tukasema sasa, tukakaa na utawala wa Global ambao ndio wadhamini wetu wakubwa pambano hili, tumekubaliana kwamba sasa kiwepo kiingilio cha shilingi 5,000 na shilingi 20,000 itakuwa ni VIP, lakini bado watu ambao wako pembezoni mwa jiji ya Dar es Salaam, mikoani huku ambako hapa Dar es Salaam hapafikiki, watu wa nchi za nje wakiwemo Malawi from Mr. Clegg, wanatakiwa wajiunge na Global TV, wa subscribe pale, wataona moja kwa moja. Kwa hiyo tumezingatia hilo. Kwa maana tumepunguzia uzito wa mawazo watu wa mikoani, lakini vile tumewatibu mashabiki wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wamezoea kuona ngumi live. Kwa hiyo watatoa shilingi 5,000. Ninajua pambano hili litakuwa na watu wengi sana, lakini isiwe hiyo shilingi 5,000 ambayo sisi tumeamua kuwa ofa, mkaja mkafanya vitendo vya aibu, vitendo vya kihuni, kwa sababu tumezoea kuona katika michezo mingi ushangiliaji ni wa matusi. Kuna watu wanavuta ndumu mle, kwa lugha nyepesi bange, na msikate sehemu hii. Tunapiga vita sasa hivi madawa kulevya. Kwa hiyo pia kutakuwa na balozi wa Malawi kama mgeni, na sasa hivi tulikuwa tunaongea na kamanda wa polisi wa mkoa Temeke akituhakikishia pale pembeni muda mchache tu kwamba ataleta field force. Akataka kutupa mbwa, tukasema hatutaki mbwa, kwa sababu sasa umefikia wakati wa Tanzania wasiamrishwe, wasiendeshwe na akili za mbwa. Ukiona unaelekewa mbwa alafu unamwogopa mbwa kuliko kuheshimu sheria za nchi, wewe una kasoro. Kwa hiyo tumeona kwamba tutapata field force, ulinzi utakuwa mzuri wa kutosha. Kwa hiyo wapenzi wetu wote njooni. Lengo kubwa la kufanya mashindano yawe online ni kwamba tumetaka kutengeneza sana mashabiki, alafu vile vile kumarket mchezo wetu wa ngumi. Nyinyi wenyewe mashahidi, mchezo umeyumba hapa katikati, umekuwa na mizengwe mingi, kama mchezo umegeuka umekuwa kama waimba taarabu, vijembe hivi na hivi. Sisi tunataka kuua hiyo kitu. Ndio maana tumeomba udhamini Global TV, wamekubaliana kwamba watatusaidia. Kwa hiyo shukrani sana kwa nyinyi vyombo vya habari, mmetupa coverage nzuri sana katika pambano hili, na tunaamini kabisa mmetutendea haki, na sisi tutawatendea haki kwa kuwadhibiti mashabiki ili wasiwaruhusu nyinyi vyombo vyenu hivi kuonyesha vitendo vya aibu, kwa sababu utakapoonyesha vitendo vya aibu ni kwamba bado mchezo wetu unazidi kuua. Na huu mchezo sio wa kihuni kusema kweli. Mchezo huo una watu mabillionaires, kuna wabunge wakina Manny Pacquiao wabunge, kuna madaktari wa PhD wakina Vitali Klitschko, wakina Vladimir Klitschko, wote wana PhD za udaktari. Sio mchezo wa kihuni ngumi.
Na katika Tanzania mpya ya viwanda, tunasema ngumi pia ni moja ya kiwanda ambacho kinaweza kuwapatia Watanzania ajira kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wetu muheshimu mchezo huu. Pia kwa kufanya hivyo mtakuwa mmewaheshimu wadhamini wetu Global TV, na wataendelea kuwa nasi kila tutakapowaomba udhamini. Kwa hiyo milango itafunguliwa saa 8. Milango itafunguliwa saa 8, narudia tena. Lakini itakapofika muda tukiona Dar Live pamejaa, tutafunga milango. Hatutakubali watu wajazane mle, watu kukosa hewa na nini, watu wapate madhara. Kwa hiyo kama unataka kuja kwenye ngumi, njoo saa 8. Kata tiketi. Na mimi siongopi. Nilisema tutafunga milango, pambano la Mashali na Cheka tukafunga milango kweli. Kwa hiyo ninapokuambia njoo saa 8, na uhakika kwamba ile pambano litakuwa na watu wengi. Kwa hiyo wahi kuja ili usikote na sehemu ya kukaa. Lakini utakaa sehemu ambayo utaelekezwa. Kama umetoa 5,000 kuwa mpole tu. Usije kwenye sehemu ya 20,000, pamoja na kwamba umetuomba, tumekupa ofa, tumekufanya uingie, usitufanyie fujo. Naomba watu waje na wake zao, ulinzi ni wa kutosha. Lakini nawaomba pia mabondia wacheze mchezo mzuri, kwa sababu wanatangazwa kupitia TV moja kwa moja. Kwa hiyo watakuwa wanatengeneza soko. Kama watacheza hovyo, basi soko lao litakuwa linabomoka, lakini kama watacheza vizuri watapata mapambano tena nchi za nje zingine kupitia mameneja wengi. Tunaye Craig hapa kutoka Malawi, yeye vile vile also matchmaker, anafanya matchmaking, anaweza kuwapa mechi sehemu zozote. Kwa hiyo mabondia wote naomba kuwa wastaarabu, chezeni mchezo mzuri ili Watanzania wafurahi na dunia nzima ifurahi, muingie katika soko zuri la masumbwi. Mimi nasema tu kwamba sina maneno zaidi kwa siku ya leo, nataka tu wadhamini wangu nao waongee.
Tunadhamini ili pambano kwa sababu ya kama alivyosema yeye kwamba tunahitaji kwamba maboksa sasa hivi vile vile warudi kwenye ulingo. Wengine tena wameshaanza mchezo huu kuukwepa, wakijua kwamba labda unakosa hadhi, lakini hii yote tunataka kupromote huu mchezo wa ngumi ili urudi tena za zamani, zile za zamani za kina Mzee Simba, Titus Simba. Sasa sisi tumejiandaa kwa kweli. La muhimu kabisa ni kuhakikisha kwamba watu wote watakaofika pale, kwanza patakuwa na ukaguzi mkubwa sana. Ukaguzi, mtu hatutaruhusu kuingia na element yoyote ya silaha. Kama mtu ana silaha yake aiache huko, haitaruhusiwa. Tutafanya ukaguzi mkubwa, upekuzi, na vile vile tunawahakikishia kwamba ulinzi utakuwa imara ili watu waje na warudi kama walivyokuja salama usalimini. Vile vile kutakuwa na burudani pale ndani kabla ya, kwa sababu hawezi kufika tu na kuanza kupiga ngumi, lakini pia kutakuwa na burudani mbalimbali za wasanii mbalimbali watakuwepo, na kama alivyosema kiingilio kimewekwa, na kiingilio hicho kimewekwa ambacho kinawezekana kabisa kwa Mtanzania yoyote anayetaka kutuangalia hiyo ngumi anaweza akaja. Kwa hiyo tuwaambie tuwaje, na ule ni uwanja, sio ukumbi, ule ni uwanja. Kwa hiyo kama ni uwanja, ni mahali ambapo hewa ipo na watu wote watakaokuja ndivyo. Lakini kama ikiwa ikatokea miujiza ya Mwenyezi Mungu kwamba watu wakajaa ule ukumbi ukafurika, ni kama alivyosema kwamba tutafunga milango, tutasimamisha ili watu waenjoy. Kwa hiyo wewe kama unataka kupata nafasi nzuri na kuenjoy haya mapambano, kwa sababu mapambano haya ni Afrika Mashariki na Kati. Nadhani muda mrefu mapambano kama haya hayajafanyika hapa nchini, lakini ni fursa pekee kwa wapenzi na wadau wa ngumi waje waone. Kwa hiyo sina zaidi ya kusema kwamba manake naomba tena wasije, manake mchezo hiyo watu wengine wanakuja na familia yake, anakuja na watoto. Hiyo hatutaruhusu watoto. Watoto wadogo wale hatutaruhusu watoto. Kwa hiyo watu waje kuangalia ngumi za wakubwa. Kwa haya machache labda nikurudishie kiti.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mazoezi niliyokuwa nimefanya chini ya timu yangu ya Lazima Ukae Gym. Nawashukuru sana watu wangu wa Lazima Ukae Gym, wamenisimamia mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo naamini kabisa nitafanya vizuri kwa vyovyote vile. Nimejiandaa vya kutosha, naomba wapenzi wangu mje kwa wingi, mje kutupa support. Niko fresh. Siongei sana Jumapili.
Okay, first of all, thank you for your support, fans here in TZ. To say the fact, I have been preparing for a long time. I have been in camp.
You know, this is a big fight, and I don't undermine Miyeyusho. Is a good boxer and well experienced, and I will learn a lot from him. And the last point, I just want to say, may the best boxer win the fight. To say the fact, I'll give the best fight. Yo.
Shukuru kocha yangu mzazi Respect kwa kuniandaa na maandalizi haya ya mechi. Nimejiandaa vizuri kuweza kumsambaratisha huyu Malawi. Sina kazi mbovu wala sina kazi mbaya. Ni mapema tu hapo siku ya Jumapili. Njoo muone walokuwa nalilia kuangalia hii mechi na kiingilio mmepunguziwa, njoo muone. Mimi napiga mtu mapema tu. Nimemaliza.
Napenda kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mpaka hapo nilipofikia karibia ya mechi. Napenda kumshukuru kocha wangu Edward Manueli, nimejiandaa vya kutosha. Napenda na wadau wote wa ngumi mweweze kufika siku ya Jumapili tarehe 23 mmoja kuangalia ngumi. Kiingilio mmepunguziwa 5,000, safi sana. Kwa hiyo mje kuangalia ngumi siku ya Jumapili. Sina mengi ya kuongea sana.
Nashukuru sana. Ke mimi nilikuwa hapa mimi prepare bien. Mimi nilikuwa hapa juu ya kumpika Pialali. Nampacha 3 rounds.
Ladies and gentlemen, Solid Rock Promotions inakuletea mapambano sita kuwania mkanda wa Global TV Online Afrika Mashariki na Kati. Dar Live Mbagala. Kengele itakapogongwa chini ya usimamizi wa TPBO, mapambano ya utangulizi ya kutosha yatafuatiwa na mapambano kati ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe wa Tanzania akizipiga na Israel Kamwamba kutoka Malawi, naye Idi Pialali wa Tanzania atakipiga na Region Champion kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo, huku Nasibu Ramadhani wa Tanzania akizichapa na Tinashe Mwadziwane kutoka Zimbabwe, likiwa ni pambano maalum kwa watu maalum watakaopewa kadi maalum. Kutakuwa na surprise kibao, na wewe shabiki nambari moja wa masumbwi utaliona pambano hili bure kupitia Global TV Online kwenye simu yako ya kiganjani. Cha kufanya, nenda YouTube channel ya Global TV kisha bonyeza kengele, na kama umeshajiunga na Global TV bonyeza kengele ili ujulishwe mara tu pambano litakapoanza.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.